Nami naomba niwaambie leo, hata leo tunapoenda kumzika Padre Francis, hatujapata kauli ya mwisho kuhusu mazingira yote yaliyohusiana na kifo chake. Hata hivyo, ndugu zangu, nawaomba tukubali kwamba tunao msiba. Tunao msiba wenye changamoto, lakini pia tunao msiba ambao lazima tuukabili kama Wakristo, tuukabili kama wana wa Pasaka. Na kwa msingi huo, naomba niwashukuru ninyi mliojitokeza kwa adhimisho hili la kumwombea na kumzika Padre Francis. Lakini pia niongeze kusema kwamba katika kila msiba yuko mwanadamu anayeguswa, na huyu mwanadamu anayeguswa katika ubinadamu wake ni mdhaifu, ni mtoto wa Mungu anayehitaji huruma na wema wa Mungu. Sasa naomba niwaalike muongozwe na hizo hisia za huruma na wema wa Mungu na kumkabidhi huyu marehemu mikononi mwa Mungu, kusudi Mungu ambaye ni Baba wa huruma na wema amhurumie, amsamehe na amjalie pumziko pamoja na wateule wake. Katika somo la kwanza, Paulo mtume akiwaandikia Warumi ametupa kauli nzito. Ametukumbusha kwamba kwa kosa la mtu mmoja dhambi imeingia, dhambi imeshamiri, dhambi imetawala duniani. Lakini Paulo huyo huyo anatufundisha kwamba dhambi haina kauli ya mwisho, kwani kauli ya mwisho anayo Kristu ambaye ameikomelea dhambi yetu msalabani, akaanzisha zama mpya, akatuanzishia heshima ya kuwa wateule wa Mungu. Ndugu zangu, mafundisho hayo ya Mtume Paulo yatutie moyo, yatuangaze na kutusukuma katika kutafuta na kuchuchumilia uongofu, katika kuomba na kutafuta huruma, upendo na wema wa Mungu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amempa ili anze maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake kaweka ardhini kama mbegu.
Salamu Maria. Atukuzwe Baba.
Baba yetu uliye mbinguni.
Salamu Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Furaha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Na sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini, twatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka, wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake, na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele.
Watakuja kuweka udongo ndani ya kaburi kama ishara ya kuaga. Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, Baba Kardinali Pengo,
Wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Baba Mcha Mungu Zambia, Commissioner in Tanzania, mwakilishi wa masista mmoja kutoka dada wadogo Francisco, Mwenyekiti halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, alafu Provincial White Missionaries of Africa, Southern Africa and the Provincial East Africa representatives. Now family members from Zambia as per your number.
Aba nakuachia shughuli yako. Mwananchi.
Mwakilishi mmoja kutoka Jimbo Kuu la Mwanza. Mwakilishi mmoja. Kamati tendaji parokia ya Mshikamano waje waweke udongo kwenye kaburi la Baba Francis Kangwa. Kamati tendaji. Basi baada ya hapo niwaombe mapadre na mliozunguka sehemu ya maziko muweze kurudi nyuma kwa umbali ambao utawapa nafasi wanaokuja kufunika kaburi. Dizi Stefano Musomba na Henry Mchamungu wawe tayari. Mwakilishi wa masista, mwakilishi wa mapadre, Padre Nicholas Masamba mwenyekiti, wawe tayari pia. Mwenyekiti halmashauri ya walei jimbo, kwa niaba ya waamini wote, walei wote Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Maaskofu anaweka mataji ya maua.